Mtazamaji na mfuatiliaji wangu, ni kukaribishe tena katika meza yetu ya habari, ambapo mezani tunayo habari inayosema mtoto mkubwa wa Edward Ngoyai Lowassa apewa onyo kali kwa kitendo hiki alichokifanya. Mtoto mkubwa wa Edward Ngoyai Lowassa apewa onyo kali kwa kitendo hiki alichokifanya. Je, onyo hili amepewa na nani? Na je, ni kitendo kipi hicho alichokifanya ambacho kimepelekea ama kimesababisha yeye kupewa onyo kali? Nikusihi sana mpenzi mtazamaji wangu, ungana nami, fuatana nami kuanzia hapa mwanzo hadi mwisho, twende tukapate kuangazia undani wa habari hii. Lakini kabla ya yote, napenda nikusihi ama nikukumbushe wewe ambaye ulikuwa bado haujasubscribe na haujajiunga na chaneli hii, hakikisha ya kwamba sasa una subscribe kwa kugusa kitufe cha subscribe kilichopo chini ya video hii kilichoandikwa neno subscribe, kisha utawasha alama ya kengele itakayokuwa imejitokeza, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kutokupitwa na habari na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri, na utakuwa umejihakikishia kabisa kabisa kuwa mwanafamilia wa chaneli yetu, na hapa hautakosa habari na matukio mbalimbali na mambo yote pindi yanapokuwa yamejiri. Mtazamaji wangu, kulia kwako kwenye picha hii ya Edward Ngoyai Lowassa, pembeni kushoto, ambapo kulia ni kijana wa Edward Ngoyai Lowassa. Huyu anafahamika kwa jina la Frederick Edward Ngoyai Lowassa. Huyu ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano ya Tanzania katika jimbo la Monduli, huko ambako ndiko yalikuwa ni maeneo ama makazi mama ya baba yake mzazi ambaye ni Edward Ngoyai Lowassa, ambaye tumetoka kumzika siku za hivi karibuni. Kijana huyu siku za msiba wa Edward Ngoyai Lowassa aliweza kujikuta amezungumza kauli ambazo zilipelekea yeye kupewa onyo. Je, ni kauli zipi hizi mpenzi mtazamaji wangu? Hebu kaa hapo hapo kwenye screen yako usitoke, twende tukaziangazie doti kwa doti. Muda mchache ikiwa ni baada ya msiba wa Edward Ngoyai Lowassa kuwa umetoka ama taarifa ya kwamba Edward Ngoyai Lowassa amefariki zilipokuwa zimetoka, mambo yakawa yameanza kuendeshwa katika kuhakikisha ya kwamba Edward Ngoyai Lowassa aliyekuwa kiongozi mzuri, kiongozi mwema ambaye katika historia yake amesifika kuwa ni kiongozi mstaarabu na ambaye hakuwahi kuwa na migogoro na viongozi wengine, na aliyekuwa ni kiongozi mchapakazi ambaye alitamani kuwaona wananchi wa taifa la Tanzania wakiwa ni wananchi wenye maisha mazuri na mafanikio tele. Kijana wa Edward Ngoyai Lowassa, wakati taratibu za kuanza mazishi zinaanza nyumbani kwake, nyumbani kwa baba yake Masaki, kijana huyu aliweza kuzungumza maneno yafuatayo. Alisema, kama sio Mama Samia baba asingefika juzi, kwamba kama sio Rais Samia Suluhu Hassan kwamba baba yake mzazi asingefika hata siku ambazo zilifikia tamati ya uhai wake hapa duniani. Sasa kauli hiyo aliyoizungumza iliweza kuwafanya wananchi wengi kuweza kupinga kile ambacho alikizungumza, mpaka ikafikia hatua tukamwona nguli wa sheria, mwanasheria msomi huyu, wakili msomi Baba Mwita, naye akitia neno kufuatia ile kauli aliyoitoa kijana mkubwa wa Edward Ngoyai Lowassa, ambapo yeye huyu wakili msomi Baba Mwita alikuja kusema yafuatayo. Naomba ni mnukuu hapa mpenzi mtazamaji wangu. Alisema, niweke uelewa katika hili. Niweke uelewa katika hili. Matibabu ya mtu aliyewahi kuwa waziri mkuu mstaafu sio suala la hisani ya rais bali ni haki ya lazima.
Mzee wetu hayati Edward Lowassa ametibiwa kutokana na maelekezo ya sheria ya mafao ya viongozi wa kisiasa kifungu namba 14(1)(c) ikisomwa sambamba na sehemu ya kwanza ya jedwali A ya C kubwa 3 kubwa. Mzee Lowassa ametibiwa kwa kodi za wananchi kupitia utaratibu wa kisheria. Serikali imepewa tu jukumu la kusimamia na kutekeleza hili. Hivyo rais hakumtibu mzee Lowassa bali alitekeleza takwa la kisheria. Haki hii haiwezi kuondolewa isipokuwa mpaka sheria yenyewe ifutwe na bunge. Tusitukuze viongozi kupitia kodi za wananchi ili kuwapa maslahi ya kisiasa. Hii ni hatari sana. Sijui kwa nini kijana wa mzee Lowassa ambaye ni mbunge, kwa nini atoe hii kauli ambayo nadhani ni ya kisiasa zaidi. Ni mwache kwa kuwa yuko kwenye maombolezo, ila anahitaji elimu zaidi katika hili. Sisi raia ndiyo tumemtibu mzee Lowassa, sio rais. Mzee Lowassa ametibiwa na wana ACT, wana CCM, wana Chadema, wana Chauma, wana CUF na wafuasi wa vyama vingine. Huu mjadala nimeufunga leo majira ya saa 10:35 jioni saa za Afrika Mashariki. Tuendelee na maombolezo. Wakili msomi Baba Mwita aliyazungumza haya na kuyachapisha katika ukurasa wake rasmi kabisa wa Twitter ikiwa ni tarehe 13 ya mwezi huu wa pili na mwaka huu wa 2024, ambapo taifa la Tanzania lilikuwa katika mchakato wa kuhakikisha ya kwamba tunampumzisha mzee wetu kipenzi cha Watanzania Edward Ngoyai Lowassa. Sasa hapa katika kauli hii aliyoizungumza kijana ama mtoto huyu mkubwa wa Edward Ngoyai Lowassa, watu walikwenda mbali zaidi na kusema ya kwamba labda pengine kwa sababu ni mwanasiasa ndio maana ameamua kuzungumza hivyo ili aendelee kukaa katika wigo wa siasa na aendelee kueleweka ama aendelee kupewa nafasi na viongozi wa juu ili kusudi aendelee kukaa vyema katika wigo wa siasa. Mpenzi mtazamaji wangu, wewe ni yapi maoni yako, ni upi mtazamo wako kufuatia jambo hili ama kufuatia hiki ambacho tumekisogeza kwako muda huu? Unaweza ukashare na sisi maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment, lakini pia niendelee kukusihi ama kukukumbusha uendelee kukaa karibu nasi kwa habari zaidi. Mshitue mwenzako amshitue mwenzake, naye amwambie mwenzie ya kwamba hapa ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata habari zenye ukweli na uhakika ambazo zimefanyiwa upembuzi yakinifu kabisa kutoka katika vyanzo vyote vya habari ikiwemo magazeti, radio na TV. Mtazamaji wangu, mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine.